Ni ushirikiano na wenzangu na kusikiza maelekezo ya mwalimu.
Hebu tuambie, wewe umekuwa mmoja kati ya mtu ambaye ni mwandamizi kwenye kikosi na msimu umeanza vizuri kabisa kwa ushindi mnono. Unafikiri tutegemee nini kwa msimu huu?
Sisi malengo yetu ni kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tumeanza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hiyo. Tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Mchezo leo kwa ujumla muonaje?
Mchezo ulikuwa na tension kwa sababu ni mchezo wa kwanza, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo ya mapema, tumepata pointi 3.
Wapinzani wako umewatazama vipi?
Ni timu nzuri imejiandaa.
Ngumu ya kuhakikisha wana Simba wanabaki na mali yao. Kwa hiyo mimi nazungumza kwamba tumeanza vizuri ligi kwa ushindi wa magoli mengi, lakini haimaanishi ni bweteke. Na kazi kubwa zaidi ya kufanya kwa sababu mpaka alipofikia Simba kuna kazi ilishafanyika. Kwa hiyo nitakiwa niendeleze hapo ilipo.
Inaonekana Simba amekuja vizuri sana msimu huu, umeanza kwa kishindo. Tutegemee mwendelezo huu mpaka mwisho wa msimu?
Mpango ni huo, lakini siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja kwa sasa hivi kwa sababu mmoja ni kwamba ndio kwanza tumeanza, alafu la pili ni kwamba kuna namna ya kucheza ambayo nimejaribu kuwaelekeza, bado wana struggle, hawajafanikiwa sana. Lakini kama watafanikiwa sana inawezekana, lakini bado lazima tukubali kwamba timu imetoa wachezaji wengi sana ambao walipa ubingwa mara mbili mfululizo, wamesafiri. Kwa hiyo unakuta wachezaji walio wengi ambao tumewasajili hawajafanana na timu na mwendo wa timu inavyokwenda. Kwa hiyo bado tunawatumia wale wale walio wengi, lakini siwezi kuahidi kwa sasa hivi, ila sipo mpaka itakapokuwa chemistry yake imekaa vizuri tutakuwa na mazungumzo mengi zaidi. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba tumeanza vizuri ligi, tunashukuru Mungu na mechi.
Naitwa Mohamed Adam Mwamba, ni mwalimu wa timu ya Ruvuma Queens. Mchezo kwa kawaida watu wote wameuona kama nilivyoona mimi. Mchezo Simba wamepata matokeo, wamepata nafasi wamezitumia, na sisi tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Na timu yangu kilichoathiri ni kwamba kwanza ni uchovu, uchovu kiasi ambacho hata mwenyewe uliwaona, kwa sababu sisi tumefika muda mbaya sana na muda wa kupumzika hatujapumzika.
Huu ni mchezo wa kwanza wa msimu na mnaanza msimu kwa kipigo kizito kama hichi. Kwako wewe mapungufu gani ambayo umeyaona unaenda kuyafanyia kazi?
Mapungufu nimeona mengi. Sasa hayo ambayo nimeyaona nafikiri nitaenda kuyafanyia kazi. Na yeye kama ameweza kupata matokeo hayo katika mchezo wa kwanza, na sisi nafikiri baada ya kufanya marekebisho tunaweza tukapata matokeo vile vile kwa upande wake au kwa mtu mwingine.
Timu yako ina maingizo mapya kadhaa ambayo yameingia, lakini kutoka msimu uliopita, unafikiri kuna vitu ambavyo umeviona vinaweza kuongeza kitu kwenye kikosi chako kwa mchezo wa kwanza uliotazama?
Nimeangalia kuna vitu vinaweza kama vitafanyiwa kazi na wachezaji watapokea maelekezo, watatekeleza. Mimi nafikiri mabadiliko yako makubwa tu.
Kwa jina naitwa Mariana Kenneth Mwasenga, nimetokea Mbeya, mchezaji wa Ruvuma Queens. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama, hamna aliyeumia, hamna aliyepata injury. Ila tunashukuru pia kwa matokeo, tutajipanga kwa mechi ijayo. Pia tutaongeza umakini katika ulinzi wetu ili kuweza kufanya vizuri mbele, kuanzia kutokea nyuma, katikati mpaka mbele. Asante.
Mko kwenye kiwango kizuri sana kwa mchezo wa leo, japo kama matokeo hayakuwa upande wenu. Nafikiri nini ambacho kilifanya mmeshindwa kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo?
Tuseme kama supporter, kupata supporter ya midfield wa pasi za mwisho ili tuweze kumalizia kwenye eneo la goli. Ilikosekana supporter ya middle.
Okay, shukrani sana.
Asante.